Mama, ui.
He, vipi mpenzi wangu, kulikoni?
Ah, kuna mende hapa bwana, alikuwa amenipitia mguuni, sasa nikaruka ndo akanishtua, nikajikuta napiga kelele. Yaani umewahi fasta uko vizuri.
Ah, yaani unajua nini? Yaani mi nikajua labda umeingiliwa hapa mbona, nikajipanga ningekuja kumdedisha mtu. He, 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 wasinitanie. He, yaani ningeua, siangalii nini wala nini. We.
Wewe acha hizo, unaweza kuua hivi? Unadhani kuua kitu rahisi wewe? Ngoja mi niende nikapike kwanza chakula kule, tutakuja kuongea tena baadaye.
We umwache nani hapa? Twende tukapike wote jikoni huko, mimi mwenyewe napenda kupika.
James, unapenda kupika chakula gani? Unaweza kupika kweli wewe?
Ah, mimi hapana chezea mimi wewe. Yaani ninaweza kupika, kwani mwalimu wangu si ndo wewe?
Sawa, mi si nitaona mapishi yako leo. Basi tulifurahi sana na James kwa mara ya kwanza kwa pamoja usiku ule. Aisee, James anajua kujali jana jamani. Yaani anajali sana, nikikohoa tu naulizwa vipi mama. Basi tulienjoy sana. Asubuhi palikucha, nikaamka mapema kumwandalia James chai. Akajiandaa kwenda zake kazini. Nikajiona ni mtu mwenye bahati sana. Nikapanga wiki hii ambayo James hata kuwepo hapa nyumbani, basi sitakwenda popote. Mzigo uliobaki nitauza wiki inayofuata. Oho. Nitauza wiki inayofuata.
Ndiyo mrembo wangu, nashukuru kwa breakfast nzuri tamu, na sasa niko tayari sasa kwenda kazini. Nimefurahi sana leo kupata breakfast ya mtu nimpendaye. Asante sana mpenzi wangu Jamila. Nakupenda sana Jamila.
Nakupenda pia James.
Hata mimi naliona hilo.
Kwa heri baby. Jamila mimi, yani kwa kweli ninajiona ni mtu mwenye bahati sana. Kwa kweli. Sasa hapa naona kama vile yani da, wiki hii ambayo James hata kuwepo hapa, mi naona sitakwenda popote kwa kweli. Mzigo wangu ule uliobaki nitauza wiki inayofuata, wiki ijayo ile. Kwa hiyo hapa saizi ngoja nijiandae zangu niende sokoni nikanunue mahitaji ili niandae chakula cha usiku. Basi naenda nikanunue zangu samaki wa sato kilo 1, nitanunua viungo na mboga za majani pamoja na matunda ya kutengenezea juisi. Kisha nitarudi zangu hapa, nitatengeneza zangu juisi yangu, nitaweka kwenye friji. Na kila acha tu nikanunue samaki wa sato. Leo akili yangu yote ipo kwenye sato tu mwenzangu. Ninunue samaki wangu nije nipike vizuri sato wa nazi mwenyewe. Nijipigilie na James wangu. Halafu nije nitengeneze na juisi. Juisi yangu ya matunda mwenyewe tutaenjoy. Kwa raha zetu. Na nikimaliza kuitengeneza juisi yangu naiweka kwenye friji kabisa iwe baridi, ndio raha ya juisi, iwe imepoa vizuri. Ila na mimi nilijitahidi jamani, namshukuru Mungu, nimejinunulia vitu vyangu, nimejaza kanyumba changu, huwezi amini. Kuna kafriji kangu pale mwenyewe, nina blender yangu, kila kitu. Yaani kwa raha zangu, yani mtu hawezi amini kama, yani ukiingia kwenye chumba changu, huwezi kuamini kama ndio mie Jamila.
Acha niende zangu mie, niwahi kurudi mapema nipumzike, maana naona leo jua kali. Ah. Basi nilienda zangu sokoni nikanunua samaki wangu, samaki sato, nikanunua na mboga za majani pamoja na viungo na matunda kwa ajili ya kutengenezea juisi. Nilirudi zangu nyumbani nikasaga juisi yangu nikaweka kwenye friji. Nilikuwa na vitu vyote ndani nilivyojinunulia mwenyewe. Ukiingia geto langu lazima ukubali. Jioni ilifika, James alirudi, nikampokea vizuri, akaenda kuoga, nikamwekea juisi tukaanza kunywa. Basi James aliamua kufunguka.
Jamila, nataka hadi kufika mwezi wa 6 nataka tufunge ndoa, na naelewa kwamba sasa hivi ni mwezi wa 3, lakini ikifika mwezi wa 6 nataka tuwe tumefunga ndoa, mpenzi wangu. Sijui hilo linakubalika machoni pako? Ila msosi wa leo uko poa, kumbe uko vizuri kwenye mapishi mpenzi wangu.
Ah, hilo jambo dogo kwangu. Mimi nimefundwa nikafundika kwenye eneo hilo tu. Ah, shaka ondoa.
Hata mimi naona mwenzangu, da, una uchawi wa kila namna, hata huu hapa umeshaniloga tayari.
Ila darling, nilikuwa nimefikiria niende nyumbani, nataka niende nikamsalimie bibi. Ni muda mrefu sana sijaonana naye tangu niondoke kule. Sijawasiliana naye wala sijamuona, nina hamu naye.
Aha, hilo halina shaka. Ila nilikuwa naomba nisubiri basi hata mwisho wa mwezi ili niweze kukuandalia kitu chochote ambacho unaweza hata ukampelekea bibi mwisho wa mwezi huu.
Sawa tu, haina shida. Basi usiku wetu wa siku ya pili ulikuwa mzuri zaidi, yaani muda wote nimelala kifuani kwa James. Alikuwa na kifua kipana kidogo, yaani tuliendana sana. Zilipita kama siku 3 nakumbuka au 4 hivi. Kama kawaida yangu, nimeandaa chakula changu cha jioni ili James akija ale, asiwe anakula vyakula vya migahawani wakati jiko lipo bwana. Basi niliandaa ndizi nyama siku hiyo. Basi nimepika nakwambia nimemaliza. Nakumbuka sikusaga juisi kwa sababu ilikuwepo nyingi tu kwenye friji. Basi nimekaa na msubiri James, nikaona harudi tu. Mbona ishafika saa 3 usiku? Au ameenda kwao? Hapana, mbona hakuniambia? Na mbona niliongea naye muda fulani hivi? Kwa nini hakuniambia kama hatorudi? Basi nikampigia simu yake nikakuta inatumika. Basi niliacha kumtafuta, nikaenda kuoga, nikawa naangalia zangu TV. Imefika hadi saa 4 naona kimya. Nikashikwa na hofu. Nikajiuliza kulikoni? Kwa nini simu yake inatumika kiasi hiki? Ghafla nikasikia muungurumo wa gari. Nikachungulia nijue kama ni yeye, kwa sababu hapo tulipokuwa tunakaa wapo wengine wana magari yao. Mbona amechelewa kurudi sana jamani? Na si kawaida yake. Yaani hadi saa hizi. Na kila nikimpigia simu yake inatumika. Inasema inatumika. Kila wakati inatumika. Mbona inatumika muda mrefu hivi? Kuna nini leo jamani?
Bebi, bebi, nifungulie mlango kipenzi changu.
Karibu jamani James. Pole. Ih, na shati lako limechanika nyuma. Pole.
Asante sana mpenzi wangu.
Haya, nenda kaoge kwanza. Hilo ndo la muhimu kwa sasa hivi.
Sawa mke wangu, unajua sababu iliyonifanya nichelewe kurudi?
Aa, hapana, sio mahali pake sasa hivi. Hebu tule kwanza chakula, halafu utanieleza.
Then utaniambia tu, wala usijali. Mimi muhimu ni wewe tu umekuwa mzima, umerudi salama basi. Basi tulikula vizuri, ila kabla hatujamaliza kula, simu ya James sasa ikaita. James akaniambia nipe hiyo simu. Basi ilikuwa kwenye dressing table, nikaisogelea simu ile, kutupa jicho naona jina Juli. Wala sikupata hofu, nikampa simu yake. Aliiangalia simu yake kutaka kujua nani anampigia. Ghafla nikamwona kabadilika, kakunja sura, kisa akasonya. Simu yako inaita hiyo baby.
Naomba nipatie hiyo simu tafadhali.
Baby, nimekuwekea juisi kwenye glasi. Kunywa juisi bwana.
Nisamehe sana bebi, huyu mpumbavu sijui kwa nini ananisumbua, sijui tu.
James, kunywa juisi baby, then ukapumzike. Hayo mengine tutayajadili siku nyingine. Kikubwa wewe upo na mimi basi inatosha.
Hivi Jamila, hivi ni kwa nini sijakutana na wewe mapema? Jamila, ebu pokea hiyo simu. Nadhani shida yake ni kutugombanisha. Basi pokea hii simu ile ya furahi.
Ah, hapana kwa kweli. Wala siwezi kupokea simu ambayo sio yangu. Kwani amesema ana shida na mimi?
Pokea simu, then msikilize, kisha nitakwambia kila kitu mke wangu.
Halo?
We mwanaume ndio unadharau kiasi hicho? Yaani mi nimekwambia sipo tayari kuachana na wewe na nitakusumbua kwa gharama yoyote ile. He? Yaani wewe ina maana he. Yaani mi nishakwambia kabisa, yaani unajisumbua. He?
Dada, mwenye simu hii kasema hivi, niambie mimi shida yako. He? Mbona kakata tena simu yenyewe? Yaani alafu hata alikuwa hajui kama nani kapokea, yeye anaongea tu anaongea jamani. Mi si nilikwambia.
Sasa kwa nini kakata simu yenyewe?
Mi si nilikwambia, lakini huyo hanihitaji mimi, nadhani umejionea mwenyewe.
Da, nimecheka hadi juisi imenipalia yani. Da, Jamila, huyu msichana nikwambie sasa. Huyu msichana alikuwa mpenzi wangu na nilitaka kumuoa hadi nyumbani nikampeleka na mama yangu akampenda sana. Nilifanya taratibu zote za kujitambulisha kwao hadi mahali nilipeleka yote, hata sikubakisha kitu. Tuliishi vizuri sana na nilikuwa naishi naye kabisa. Nilisimamishwa kazi ndio nilipoona rangi ya huyu mwanamke. Takribani mwaka mmoja na nusu, kama na nusu hivi. Nimeishi bila kazi, hata kulipa kodi ya nyumba ikanishinda. Ndio chanzo cha mimi kurudi kuishi nyumbani na mama. Mwanamke alinidharau huyu, aligeuka kuwa malaya. Hii. Huyu huyu mwanamke nimemfumania zaidi ya mara mbili, nikamsamehe, ila mara ya mwisho nilimfumania na kaka yangu kabisa, mtoto wa baba yangu mkubwa. Hapo Jamila nikashindwa kumsamehe, nikaamua nisamehe kila kitu, ila sijui ameambiwa na nani kama mimi nina mwanamke mwingine. Make leo kaja ofisini Wakati natoka tu tumegombana sana, anataka kuingia ndani ya gari yangu, yaani kanizalilisha sana huyu. Hakuishia hapo, nikawa naondoka, akawa anaendelea kunifuatilia kwa nyuma. Umeona eh? Akawa ananifuatilia na pikipiki. Mie nikaogopa asije akapajua hapa nyumbani kwako, akaja akaleta fujo bure. Nikaamua nijifanye naenda nyumbani. Nimefika hadi getini nyumbani, ila sikuingia ndani, ndio na yeye akaondoka na bodaboda yake.
Basi James akawa akinihadithia kuhusu huyo Juli huyo. Nikamkatisha, nikamwambia sasa tukalale ili kesho uende kazini, usije ukasinzia ofisini huko. Na kuhusu Juli mtamalizana nyewe wenyewe huko huko mbele kwa mbele huko. Basi tuliingia kulala, asubuhi kukapambazuka kama kawaida. Basi asubuhi ile James akaenda zake kazini. Basi siku zilikatika na James akarudi nyumbani kwao, huku penzi letu likiwa linazidi kuwa tamu, maana kila siku ndiyo mambo yanazidi kupamba moto. Nilirudi kwenye kazi yangu, nikamaliza mzigo wangu wote, nikamfuata yule kaka aliyenifundisha ile biashara, nikamwambia kwa sasa nitasimama kidogo, ila nitairudia tena biashara yangu siku yoyote ile. Basi maisha yakaendelea. Bado sijafungua duka langu kule nililopewa na James, maana tulipanga na James niende kwanza nyumbani, alafu nikirudi ndo nifungue, ila funguo za dukani nilikuwa ninazo mimi mwenyewe. Maandalizi ya safari yangu yalianza, nikawa nanunua vitu kwa ajili ya bibi. Hapo ni mimi mwenyewe, sikutaka kumtegemea James kwa kila kitu. Nilinunua zawadi za kutosha kiasi, sio sana, nikaweka na hela, maana bibi yangu kuvaa yeye sio sana. Yeye ndoto zake ilikuwa anataka nyumba. Kozi nyumba yetu ni ya udongo. Alikuwa haridhiki nayo. Kila siku alikuwa akisema siku hii nyumba nikija kuibadilisha na kuwa block, basi nitafurahi sana. Kwa hiyo pamoja na kufanya vibarua vyote alivyokuwa akifanya, alikuwa akiweka akiba ili siku moja ajenge. Kwa hiyo mimi nilichofanya, nilinunua nguo kidogo nikaacha hela kidogo. Safari yangu iliwadia, nikaenda kwa wakina James nyumbani kwao ili nikamuage mama yake, maana siku zilikuwa kama siku 2 hivi nisafiri. Basi nilienda kumuaga mama James vizuri, akafurahi.
Karibu.
Oh, mami, shikamoo.
Oh, maraba mwanangu, karibu, karibu sana.
Asante sana mama. Naona umetulia mwenyewe unaangalia zako TV jamani.
Nitafanyaje tena mwanangu? Ndo niko mwenyewe tu mpweke hapa. James yeye bado yuko kazini. Afadhali umekuja kunitoa upweke mwanangu, karibu.
Asante mama, na mimi leo wala sitakaa sana. Nimekuja kukuaga na kwenda kijijini kumtazama bibi yangu. Nimemkumbuka sana, miaka mingi sijaonana naye. Kwa hiyo nimesema ngoja nije nikuage mama yangu kwamba ninakwenda, baada ya siku 2 tu zijazo nitakuwa safarini.
Ah, nashukuru sana mwanangu. Da, asante sana. Umefanya vizuri sana kumkumbuka jamani. Hiyo ndo tabia nzuri. Ah, mimi nimefurahi. Na mwambie hivi siku mbili tatu tu wageni watafika uwanjani kwake, atawaona. Na msalimie sana bibi jamani. Na ngoja sasa nikupatie zawadi mbili tatu ili umpelekee. Mwambie tunampenda sana. Haya, ngoja nikupatie sasa zawadi za kumpelekea bibi. Nitakupatia zawadi mbili tatu pamoja na vitenge vya waksi. Sawa?
Ah, nashukuru sana mama yangu, asante.
Usijali, wewe ni mwanangu pia.
Basi nilimuaga vizuri pale. Nakumbuka alinipa vitenge vya waksi zile nzito kabisa, zilikuwa doti 3. Nilimshukuru sana mama James.
Akaniambia nimwambie bibi ipo siku wageni watafika kwenye mji wake. Basi nilirudi nyumbani kwangu huku tulikuwa tumekubaliana na James kuwa atakuja Ijumaa kwangu, tutalala pamoja, then Jumamosi anipeleke stendi. Na alikuja hiyo Ijumaa akiwa na tiketi tayari mkononi, akanikabidhi na zawadi ya bibi pia. Nashukuru sana James alinipa shilingi 500,000 cash nimpelekee bibi yangu. Akanipa na 200,000 za kwangu. Akaniahidi tiketi ya kurudi atanikatia yeye. Basi nilimkumbatia James wangu, maana upendo wake kwangu ni wa kiukweli sikutarajia. Basi safari ikawadia kwenda kwetu, huku nikajawa na furaha ya kipekee kuonana na bibi yangu kipenzi changu jamani. Nipo njiani, mawazo yote namwaza bibi, yaani nawaza jinsi atakavyofurahi kuniona, jinsi atakavyolia kwa furaha baada ya kusikia tena sauti yangu, ndugu yake wa pekee. Nilipanga mengi kumweleza bibi yangu, kumwambia kufanikiwa kwangu, japo sio sana ila kidogo sio haba. Natamani kumwambia bibi jinsi nilivyompata James, jinsi mama yake na James alivyonipokea vizuri na kunipa zawadi nimpe. Yaani nawaza mambo mengi jinsi nitakavyofika kwa bibi. Jamani, hatimaye nilifika stendi salama. Sikuwa na mizigo mingi sana, make safari yangu ilikuwa sio ya hivyo ndo nilikuwa nimepanga nikae siku zisizidi wiki moja. Basi nikachukua bodaboda inipeleke nyumbani kwetu. Nimefika nyumbani nashuka, nikamlipa bodaboda akaenda zake. Hapo ilikuwa jioni, jua limezama kabisa. Nikashangaa ndani pako kimya, nikaanza kuita bibi, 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 huku nazunguka nyumba. He, naona kimya ila sisikii mtu. Sisikii mtu akinijibu, kimya kabisa. Basi nilizidi kuita. Nikaona sasa nikaamua kusukuma mlango. Mlango naona kama umefungwa tu. Sasa bibi atakuwa wapi? Nikawa najiuliza kaenda wapi? Nikaangalia sehemu tuliyokuwa tunatunza funguo, napo sikuiona. Bibi uko wapi mwenzio, nina hamu ya kukuona. Nilikuwa nawaza tu, nikataka kwenda kumtafuta ila nikafikiria mizigo, nitaweka wapi mzigo wangu? Sasa nikasema niache pale nje, hapana. Au nitembee nayo, hapana. Na hawa wambea wa kijijini hawawezi kuniacha salama, na hivi sijui bibi alipo. Basi nikachukua jiwe nikakaa. Mara James akanipigia simu, vipi ushafika mke wangu? Nikamwambia ndiyo, ila nimekuta pako kimya, sijui bibi yuko wapi, ndio namsubiri hapa. Basi akaniambia nitakucheki baadaye. Nikaendelea kukaa, muda unazidi kwenda. Nikasema hapana, ngoja nimtafute bibi. Kulikuwa kuna mgomba pale nje kwetu. Nikapenyeza mizigo yangu nikafunika na majani, nikatoka kwenda kumtafuta bibi. Nikaenda mpaka madukani huku nimejifunika nguo kabisa. Bibi sijamuona. Nikapata wazo, ngoja niende kule kwenye vibarua kule ambako tulikuwaga tunaenda kwenye vibarua. Basi nikaenda kule, japo palikuwa pana umbali kidogo, ila sio sana. Basi nikaenda huko, njiani nakutana na watu ila hawawezi kunijua kozi nimejifunika hadi usoni. Nimefika nikakuta kimya. Jamani, bibi Jamila upo wapi? Ungejua Jamila mimi nipo, basi huko ulipo jamani ujue. Basi nikawa narudi zangu sasa, nimeshachoka, yaani nimechoka hadi akili. Narudi taratibu, akili imenivurugika na muwaza bibi yangu. Nakaribia nyumbani kwa mbali. Basi naomba tuishie hapa kwa leo, tutaendelea tena katika toleo linalofuata. Na kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuata. Kwa heri.